Watu wengi sana wanatamani kuwa na furaha. Watu wengi wanatamani kufurahi, lakini hawajui ni nini wafanye ili wapate kufurahi. Baadhi ya watu wanafikiri kwamba pengine siku nikipata mpenzi nitafurahi sana, ndio nitakuwa na furaha. Pengine mwingine anatamani siku nikila chakula cha aina fulani ndio siku ambapo nitakuwa na furaha. Yupo mwingine anasubiri siku akihitimu shule ndipo atafurahi, na kuna mwingine pia anasubiri siku akipata mtoto ndipo atafurahi. Yupo mwingine anatamani sana siku akiongeza mshahara ndipo atafurahi. Na wengine pia wanatamani sana siku akipata mke au akipata mume ndipo atafurahi. Watu wengi wamekuwa wakiishi katika maisha ya kusubiri na kushindwa kufahamu kwamba furaha ya kweli iko wakati gani na inapatikana wapi. Hili limekuwa ni fumbo, limekuwa ni kitendawili. Kila mmoja anaifukuzia furaha. Kila mmoja anatamani na anapenda kufurahi, lakini furaha sio kupata kila kitu tunachokitaka kwa wakati tunaokitaka. Ila furaha ni kujifunza kutumia kile ulichokipata kwa wakati uliokipata. Si kwamba kila wakati ukipata kila kitu unachokitaka ndipo utafurahi. Si kwamba ukipata mume bora na mzuri kama unavyodai ndipo utafurahi. Furaha haitokani na vitu. Ukiona furaha yako imeegemea kwenye vitu, basi jua hiyo sio furaha, ni utumwa. Kwa sababu furaha ya kweli imo ndani ya mtu, na furaha ya kweli haihusiani na hali ya mtu, bali inahusiana na uhalisia wa maisha ya mtu. Huwa tunajifunza kutumia vile tulivyovipata, badala ya kujifunza kusubiri mpaka siku tukipata vile tunavyovitaka. Sio kila wakati kwenye maisha tunaweza kupata vile tunavyovitaka, na wakati mwingine unaweza ukasubiri kupata vile unavyotaka na mpaka uhai ukaondoka hujawahi kupata kile ambacho ulikuwa unatamani kukipata. Lakini tunaweza tena sana sana kufurahia na kutumia vile ambavyo tumevipata, badala ya kuhangaika na kuumiza kichwa ni jinsi gani tunaweza kupata vile tulivyokuwa tunavitamani au vile tulivyokuwa tunadhamiria kuvipata. Najua tunatamani sana kupata vitu vingi kwenye maisha. Tunatamani sana, tunatamani kuwa na vitu ambavyo sisi tunadhani kwamba ni vitu sahihi sana kwa upande wetu. Pengine ndio vitakufanya ufurahi. Unatamani ungepata mke bora sana kwenye maisha yako, ungefurahi. Unatamani ungepata mume bora, ungefurahi. Unatamani ungeongezwa mshahara, ungefurahi. Unatamani ungekula chakula cha aina fulani, ungefurahi. Lakini nitoshe kukwambia kwamba tembele huwa ni tamu sana kama hujazingatia harufu ya dagaa, na dagaa huwa ni watamu sana kama hujazingatia harufu ya nyama. Mke au mume uliye naye huwa kuna furaha sana kama hujazingatia wanawake wa nje au wanaume wa nje wanamzidi nini mume wako, wanamzidi nini mke wako. Furaha haitokani na nini unachokipata, bali furaha inatokana na jinsi unavyoweza kupokea kile ulichokipata. Ukijifunza kukitumia kile ulichokipata kwa usahihi, pale ndipo unaweza kufurahi kwa usahihi. Jifunze kuishi chini ya kipato chako, jifunze kuishi chini ya bajeti yako ya maisha. Jifunze kutengeneza furaha ya kweli haitokani na vitu. Furaha ya kweli inatoka ndani kuja nje. Furaha haitoki nje kuja ndani. Sio vitu vya nje vinavyoleta furaha ya mtu ndani ya maisha yake, bali furaha ya mtu iko ndani yake. Watu watakufurahia kwa sababu wewe mwenyewe ndani ya maisha yako una furaha, ila watu watakuchukia kwa sababu ndani ya maisha yako wewe mwenyewe umejaa chuki. Maisha yako ni wajibu wako. Namna unavyochukulia maisha ndivyo namna utakavyokuwa. Saikolojia huwa tunasema kwamba ubongo wako upo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuwa vile ambavyo wewe ulitamani kuwa. Ukiamini kwenye akili yako au ukiaminisha akili yako kwamba mimi siwezi kupata furaha kama sina pesa, basi ubongo wako unaanza kukutengenezea ushahidi wa jinsi gani hauwezi kufurahi kwa sababu pesa hauna. Ukiuaminisha ubongo wako kwamba mimi furaha yangu ni mpaka ninywe vitu vikali, ni mpaka nikutane na watu wa aina fulani, basi na ubongo wako unaanza kukutengenezea mazingira ya kukuonyesha kwamba usipovipata vile vitu hautaweza kufurahi. Mimi nitoshe kukuambia ukweli kwamba furaha ya kweli haitokani na kuvipata vile tunavyovitaka kila wakati, ila furaha ya kweli inatokana na jinsi tunavyoweza kutumia vile tulivyovipata. Jifunze kuwa na furaha. Kuishi ni bahati, hatujatuma barua ya kuja duniani. Hivyo kila sekunde ya maisha yako hakikisha unafurahi. Kama leo ndio itakuwa awamu yako ya mwisho kwenye ulimwengu, ni kitu gani ambacho hutajisikia raha nacho?
Kwa sababu kila wakati tunatembea na vifo mikononi mwetu. Kama ikikubidi leo ndipo unadondoka, ni kitu gani ambacho ungekuwa umefurahi kwa ajili yacho? Tunashuhudia watu wanakufa bila kutimiza malengo, watu wanakufa bila kutimiza hata robo tatu ya malengo yao, lakini bado still wamepanga. Ukiwaamsha leo waliolala sakafuni ukawauliza, kuna watu siku ya kifo chake ilikuwa ni siku ya ombi lake la kutimiza malengo yake, ilikuwa ni siku alikuwa anaenda kwenye usaili wa kazi, ilikuwa ni siku alikuwa anaongeza mshahara, ilikuwa ni siku alikuwa anatamani kumpata yule mtoto alikuwa anampata, lakini mtoto alipatikana wakati yeye alipokufa. Kwa hiyo jifunze kuishi maisha ya furaha kwa kila sekunde ya maisha yako. Jifunze kuwasamehe wengine, jifunze kujisamehe mwenyewe pindi ambapo unagundua kwamba pale nilikosea, alafu yaruhusu maisha yatembee pamoja na wewe. Naitwa Mwalimu Yatabu, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya maisha na mahusiano. Kwa changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya maisha na mahusiano, basi unaweza ukanipigia kupitia simu yangu ya kiganjani ya 0656 16 10 18, 0656 16 10 18. Au unaweza ukatuma neno niunge na nikakuunga kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo yatakusaidia kujifunza kila kukicha. Nikukumbushe, maisha yako ni wajibu wako. Kwenye mitandao ya kijamii nifuatilie kama Mwalimu Yatabu, Facebook Mwalimu Yatabu, Instagram na uko TikTok andika Mwalimu Yatabu, lakini YouTube nifuatilie kama Mtetezi wa Ndoa. Asante, mpaka hapo tena wasaa mwingine tutakapojaliwa uhai. Kumbuka, furaha ya kweli haitokani na vile unavyovimiliki. Furaha ya kweli inatokana na jinsi unavyovitumia vile ulivyovimiliki. Asante, mpaka hapo wasaa mwingine tena tutakapojaliwa uhai.